Ni Dominika ya Pasaka. Kristo amefufuka kutoka kaburini, ameishinda mauti, ameishinda dhambi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja masomo ambayo tumeyasikia, lakini zaidi tutafakari juu ya Pasaka. Kwa nini Pasaka? Kwa nini Pasaka? Kila mwaka tunaadhimisha Pasaka. Lakini kabla ya kufika huko, masomo yote matatu yanatuonyesha ushuhuda. Katika somo la kwanza, Mtume Petro anatoa ile hotuba yake kwa wale watu wa mataifa, watu ambao walikuwa wamfahamu Kristo. Anatoa ushuhuda juu ya Kristo ambaye alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo anawaeleza kwamba alikuwa ni Mungu na mtu, alizaliwa kati yetu, tuliishi naye, akatupatia ujumbe wa Mungu, nini Mungu anatutaka tufanye katika maisha yetu. Kwa hiyo anaelezea hayo yote mpaka kifo chake na ufufuko wake. Na anasema kwamba sisi ndio mashahidi wake. Sasa tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema sisi ndio mashahidi wake. Hali kadhalika somo la pili, Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto, anatuambia kwamba mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Yule Kristo ambaye kama nilivyosema amekuja kwa ajili ya kutukomboa, sasa amefufuka na anapaa kwenda kwa Baba, anapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo anatualika, kama tumefufuliwa pamoja na Kristo kwa ubatizo wetu, kama tulizikwa pamoja naye katika ubatizo wetu, tutafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo tuyatafute yaliyo ya juu, tuyatafute ya mbinguni katika maisha. Huo ndio ujumbe wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Na somo la Injili tunasikia Maria Magdalena mapema kabisa asubuhi, alfajiri, anaenda kaburini. Somo la jana tulisikia wale wanawake walikuwa wanaenda kaburini kwa ajili ya kumuona Bwana wao, kumpaka mafuta. Walikuwa na desturi za kupaka maiti mafuta. Manemane, tulisikia zawadi ambazo walimtolea mtoto Yesu, mafuta ambayo yatawekwa kwa ajili ya mazishi yake. Wanaenda kule nao wanakuta kaburi li wazi, wanaingia ndani, wanamkuta kijana amevaa mavazi meupe. Na leo hii Maria Magdalena anakuta kaburi li wazi, jiwe limeondolewa kaburini. Kwa hiyo anarudi kwa Simoni Petro, kiongozi wao, anamwambia. Kwa hiyo masomo yote yanatuelekeza juu ya ufufuko wa Kristo. Sasa turudi, kwa nini Pasaka? Kwa nini Pasaka? Kila mwaka tunasherehekea Pasaka. Kila mwaka tunasherehekea Pasaka. Sasa kwa nini ni Pasaka? Wapendwa, tutambue kwamba Pasaka ndio kiini cha imani yetu. Yaani bila Pasaka hatuna tena msingi wa imani yetu ya Kikristo. Kwa hiyo Pasaka msingi wa imani yetu. Katika sala ya Ekaristi tuna sehemu tunasali kwamba kuzaliwa kwa Kristo hakungalifaa kitu kama asingalitukomboa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuzaliwa kwa Kristo hakungalitufaa kitu kama asingalitukomboa, kama asingalipitia mateso, kifo na ufufuko wake. Hilo ndio fumbo la Pasaka kiujumla. Na kimsingi toka Alhamisi kuu ile jioni tunasherehekea Pasaka mpaka leo, kwa sababu Pasaka ni mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama nilivyosema, hapo ndio imani Imani yetu. Je, bado tuna msingi huu ambao tuliuanza toka siku ya ubatizo wetu? Msingi wa imani yetu, Pasaka, kwamba Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka tutambue kwamba tunasherehekea hayo mambo matatu, na ndiyo msingi wa imani yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuyapa uzito. Kwa hiyo toka Juma Kuu hili lote, Juma Kuu lilipoanza na zile siku tatu kuu za Pasaka, kwa hiyo ilipaswa tuingie kwa kina kabisa. Tulianza na Alhamisi Kuu, ile karamu ya Bwana ya mwisho pamoja na wanafunzi wake, akaweka amri ya mapendo na kadhalika. Siku ambayo tunamwabudu Yesu wa Ekaristi. Je, tulifanya hivyo vizuri? Lakini pia Ijumaa Kuu, ambapo pia kuna sehemu ya kuabudu msalaba. Tulipokuwa tunaadhimisha ibada ya Ijumaa Kuu pale parokiani, sijajua hapa mlifanyaje, waamini walikuwa wanakuja kuabudu msalaba, lakini mimi nikawaelezea kabla katika mahubiri kwamba hatuabudu msalaba kwa wenyewe tu, hapana, tunaabudu wokovu wetu ambao ulitundikwa juu ya msalaba. Tunamwabudu Kristu mwenyewe ambaye sasa jana yake tulipaswa tukeshe naye mpaka saa 6, tunakaa naye ndio tunamwabudu Yesu Ekaristi. Sasa watu walikuwa wakifika pale kwenye msalaba, anatumia dakika moja, ametulia pale. Nilikuwa na paroko kule mbele, tukaanza kutabasamu. Huyu mtu anategemea kwamba sala zake zitasikiwa tu hapa kwenye huu msalaba ambao anauabudu hapa. Je, mtu huyu anapata nafasi ya kuja kumwabudu Yesu wa Ekaristi kila Alhamisi? Wapendwa, tumwabudu Yesu wa Ekaristi, yeye ambaye tunamsherekea katika mafumbo haya ya Pasaka. Tunamsherekea katika haya mafumbo ya Pasaka. Lakini pia Pasaka inatukumbusha mimi na wewe kwamba sisi pia ni watu wa ufufuko. Kristo mwenyewe anatudhihirishia juu ya hilo kwamba tunapaswa kuwa watu wa ufufuko. Tunakumbuka alipoenda kumtembelea Marta na Mariamu na kuwafariji kwa kifo cha Lazaro. Marta akamwambia, ungalikuwepo hapa ndugu yangu asingalikufa. Yesu sasa anamjibu baadaye, anamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeyote aniaminie mimi, hata kama atakufa ataishi. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Pasaka hii inatudhihirishia kwamba sisi ni watu wa ufufuko. Mkristo yoyote ni mtu wa ufufuko. Kama ulibatizwa katika mauti ya Kristo, tambua kwamba ukimwamini Kristo na kumuishi, basi utafufuka pamoja naye. Atakujalia uzima wa milele katika maisha yako. Lakini pia Pasaka inatupatia matumaini makubwa sana katika maisha yetu. Pasaka inatupatia matumaini kwamba pamoja na kwamba katika ulimwengu huu tunapitia maumivu mengi na mateso, lakini huo sio mwisho wa hayo. Yaani hatutaishia katika mateso tu na maumivu. Tumeona Kristo ambavyo jinsi gani alipitia mateso, maumivu makali, lakini aliweka matumaini yake kwa Mwenyezi Mungu. Aliweka matumaini yake kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hakumwacha, akawa pamoja naye. Na leo hii tunamshangilia huyu Kristo ambaye amefufuka. Na kama nilivyosema, fumbo la Pasaka ni lote, kuanzia Kristo anateswa, anakufa na anafufuka. Na zile siku tatu kuu za Pasaka ndio hiyo Alhamisi jioni ambayo inaunganika na Ijumaa kwenye mateso ya Yesu. Kwa ile kwenye karamu ya mwisho anafanya karamu na wanafunzi wake, na huzuni inaanza hapo anapoenda Getsemane kule, huzuni, mateso, anaanza kuteseka mpaka anapopelekwa kwenye mabaraza ya makuhani mpaka kwa Pilato. Jioni yake Ijumaa inaanza siku ya pili ambayo tuliimaliza jana jioni, na jana jioni na mkesha mzima mpaka leo ndo siku ya tatu sasa.
Hizo ndo siku kuu tatu za Pasaka. Na tumezoea kusema kwamba ile Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, hapana, lakini ni Alhamisi jioni mpaka jioni ya Ijumaa, Ijumaa mpaka Jumamosi, na Jumamosi yote mpaka hii Dominika ambayo ndo kilele sasa cha ufufuko wa Kristo. Kwa wapendwa, tunapoadhimisha Pasaka hii tutambue hayo mambo kwamba ufufuko wa Kristo, Pasaka yetu, ni kwa sababu ni msingi wa imani yetu, lakini Kristo anadhihirisha kwamba sisi ni watu wa ufufuko, lakini pia anatupatia matumaini na moyo mkuu katika maisha yetu, katika changamoto ambazo tunapitia. Sasa ni mambo gani ambayo yanadhihirisha kwamba Kristo alifufuka? Kwa nini tunaamini katika ufufuko wa Kristo? Kwa nini tunaamini katika ufufuko wa Kristo? Tumesikia katika masomo yetu. Kwanza kabisa, yeye mwenyewe Kristo alitabiri juu ya ufufuko wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo alitabiri juu ya ufufuko wake. Alitabiri, alisema alipoenda hekaluni pale, alipoenda kutawanya wale wafanyabiashara, akasema kwamba nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Na baadaye anawaambia kwamba, wanamwambia ni ishara gani unaweza ukatuonyesha? Anasema libomoeni hekalu hili na mimi nitalijenga kwa siku tatu. Alikuwa anamaanisha mwili wake. Alikuwa anamaanisha ile fumbo la Pasaka. Sasa katika siku tatu atafufuka katika wafu. Watampitisha katika mateso mengi, watamsulubisha, watamuua, lakini siku ya tatu atafufuka katika wafu. Kwa hiyo Kristo mwenyewe alishatabiri juu ya ufufuko. Kwa hiyo sisi tunaamini katika ufufuko wa Kristo kwa sababu Kristo mwenyewe alitabiri juu ya hili na kweli alifufuka. Jambo la pili tumesikia katika somo la Injili. Maria Magdalena anakuta kaburi liko wazi. Na kwa namna ya pekee jana yule kijana ambaye anachukua sura ya malaika kwamba anawaambia, kumbukeni aliyowaambia kwamba nitapitia mateso, nitakufa msalabani, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo kaburi kuwa wazi. Japokuwa huko mbeleni katika wiki hii tutasikia wale askari wanaambiwa semeni walimchukua wanafunzi wake tulipokuwa tumelala. Lakini kaburi liko wazi, Kristo amefufuka. Na pengine wale wanawake walikuwa wanafikiri kwamba tutaliondoaje lile jiwe, lakini Kristo ufufuko wake unaondoa vikwazo vyote, anafufuka katika wafu. Lakini pia kitu kingine ni tunasikia ushujaa wa hawa wafuasi wake wakina Petro. Petro ambaye alikuwa anaogopa na alimkana Yesu, lakini leo hii anasimama mbele ya watu wa mataifa, anawahubiria, anawaambia Kristo ambaye aliishi kati yetu, alihubiri habari za wokovu, akapitia mateso, akafa msalabani, sasa amefufuka. Na anawaalika watu waweze kuipokea imani hiyo ya Kikristo. Anawaalika watu, ananialika mimi, anakualika na wewe kuendelea kumshuhudia Kristo. Kwa Ukristo wako, umetembea na Kristo toka ubatizo wako mpaka leo hii. Kuna mengi ambayo umejifunza kutoka kwake. Sasa ni kuendelea kuwa Mkristo wa ushuhuda kwa maisha yako. Kuwa Mkristo wa ushuhuda katika maisha yako. Kwa hiyo wapendwa, katika Dominika hii ya leo tunaalikwa kuwa Wakristo wa ufufuka, kushiriki furaha ya Kristo mfufuka, kushiriki amani ambayo anatuachia. Ye mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, ibaki kuwa pamoja nanyi, msiogope tena. Kuweni na moyo mkuu sasa kuitangaza hiyo imani, kuushuhudia ufufuko wangu. Tunaalikwa kuondoa huo woga tuliokuwa nao. Tunaalikwa kuondoa vikwazo ambavyo tunavyo katika maisha yetu. Kama nilivyosema, Kristo anapofufuka, wanafunzi wanakuta jiwe liko mbali kabisa. Na sisi tuondoe mawe au vikwazo ambavyo vinatuzuia katika kuifuata imani yetu, katika kumshuhudia Kristo.
Lakini tutambue kwamba ufufuko wa Kristo ni mwanzo mpya wa maisha. Ni mwanzo mpya kabisa. Tunaalikwa kuanza mwanzo mpya wa maisha ya Kikristo. Kama tulikuwa ni Wakristo legelege, sasa tuwe imara katika imani yetu sasa. Yaani hapa ni sawa sana tunaanza sasa. Yaani tunaanza sasa tumejazwa nguvu, tumewekewa chaji ya kutosha kwa ajili ya kuishuhudia imani yetu sasa. Kuwa Wakristo hai. Tumefunga kipindi chote cha Kwaresma. Tumechota nguvu na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumeimarisha roho zetu. Sasa tuonyeshe kwa maisha yetu, kwa mambo ya kawaida tu, kushiriki katika ibada mbalimbali ambazo zinakuza imani yetu ya Kikristo, misa hizi takatifu, kuzipatia uzito unaostahili, kuwahi mapema, kushiriki mambo ya jumuiya, kusali pamoja na familia, kufurahi pamoja na familia. Mtu mmoja alipokuwa anatoa salamu za Pasaka anasema hii ni sikukuu ya familia, tukae pamoja. Ni kitu kizuri kukaa pamoja kumshangilia Kristo mfufuka. Kwa wapendwa, leo hii tunaalikwa kumshuhudia Kristo katika maisha yetu, kutambua kwamba Pasaka ndio kiini cha imani yetu. Kwa hiyo tutafakari vizuri mafumbo haya ya Pasaka ili basi tuweze kuchota hizo neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Pasaka hii tusaidie kubadilisha mwenendo wetu wa maisha. Tusiwe ni Wakristo wanaorudi nyuma tena kule kule walikotoka. Jana tulisikia historia ile ya wokovu wa mwanadamu toka alipoumba Mwenyezi Mungu ulimwengu na mwanadamu, na tulisikia pale kwamba kila alichokiumba ni chema na kizuri, na kwa namna ya pekee mwanadamu akaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tusipoteze hiyo sura ya Mungu, tusaidiane, tuwe watu wa upendo na msamaha. Kristo alipitia mateso, lakini mateso yake yalikuwa na upendo ndani yake. Na mateso bila upendo ni jehanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mateso bila upendo ni jehanamu. Mwandishi mmoja anatueleza hivyo. Sema mateso bila upendo ni jehanamu. Kristo anapitia mateso ya msalaba kwa upendo mkubwa sana, kwa kuwa anajua nafanya hivi, hii ni sadaka. Na kinyume chake sasa ndio hicho, mateso ukiunganisha na upendo yanakuwa ni sadaka ya upendo mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na kwa wale ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo kitu kingine tunachojifunza ndio hicho kwamba katika maisha yetu, pamoja na kwamba tunapitia Ijumaa Kuu zetu kila mmoja wetu kama Kristo alivyopitia ya kwake, lakini tutambue kwamba kuna Pasaka yako itakuja, kuna furaha inakuja mbeleni, kuna amani inakuja mbeleni, kuna utulivu unakuja mbeleni, kuna mambo mema ambayo yanakuja. Kristo alitumaini hayo yote, akamtanguliza Mungu mbele, akamtumainia yeye na akafika huko. Wapendwa, nimesema Pasaka ni msingi wa imani yetu. Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba imani ni kuamini kile ambacho hakionekani kwa macho, kile ambacho hakionekani kwa macho, na mapato yake au malipo yake ni kuona kile ambacho ulikiamini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuwe watu wenye imani thabiti, imani hii ya Kikristo. Na kuna siku nyingine nikasema tumewapokea wakatekumeni, wamefuata mafundisho muda mrefu, wameipokea imani kwa mafundisho, kwa kutenga muda kujifunza juu ya imani hiyo. Kwa hiyo tusiipoteze imani hii kirahisi. Walikiri ile imani, kanuni ya imani. Nikasema kwamba hata kipengele kimoja ukikivunja unatoka nje ya imani yako. Kwa hiyo tuilinde imani yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atatujalia kuona hicho ambacho tunakiamini, yaani kuufikia utakatifu ambao anamuitia kila mmoja wetu kuufikia. Tumsifu Yesu Kristo.